Msingi huo ikawa ni sababu yake yeye kupotoka. Ndugu katika imani, ulimwengu hivi sasa wa sayansi na teknoloji wameanza kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila wanapofanya research wanabainikiwa kwamba haki iko ndani ya Uislamu, na ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, akasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Ndugu zangu katika imani, labda nikikuuliza ni kiungo gani ambacho kikipotea unaweza ukasikitika? Mmoja akasema masikio yake, mwingine macho, mwingine miguu. Lakini katika viungo muhimu kabisa ambavyo vikiharibika, vikifisidika, anakuwa mwanadamu ameharibikiwa, na huenda ikawa ni sababu yake yeye kuingia katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alikuwa anataka kuwakumbusha Waarabu wa Maka wenye mazoea ya kutumia ngamia, na zipo jamii nyingi na tunajuana, wenye mazoea ya kutumia vitu vinavyotokamana na ngamia. Allah subhanahu wa ta'ala akawa anamtaja ngamia katika kuwakumbusha yale ambayo atakwenda kuwakuta iwapo wataikataa haki itokayo kwake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Wale wanaokadhibisha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha wakafanya kibri, sifa ambazo walizichukua Iblisi alipoambiwa msujudie baba yetu Adam. Allah subhanahu wa ta'ala kutokea pale akawa amechukua tembe ya kibri, Allah subhanahu wa ta'ala akamfukuza na akahesabiwa katika makafiri, jambo ambalo Waislamu wanalo na wanaweza wakamtizama mtu kwa sura akamdharau, anaweza akamsikia mtu kwa lugha yake akamdharau, au anaweza akamwangalia mtu tu kwa mtazamo wake, labda akaona kwamba huyu sio chochote, si lolote, kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu kama huyo ana nafasi kubwa. Na kibri ni kitu kinachomea ndani ya moyo wa mwanadamu, na moyo ndiyo ninaokusudia ambao umetajwa more than 100 times in the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja moyo zaidi ya mara 100 ndani ya Quran. Wa dalili fi qawlihi ta'ala fi surati An-Najm, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kadhaba al-fuadu ma raa, akautaja moyo kama al-fuad. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia kwenye fuad, pia akautaja moyo kama al-qalb, akiwa anazungumzia masala nzima ya wale waliokuwa wakiikataa Qur'an na kufanya inadi, akasema fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada au tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hapa akitaja kwa wingi, lakini moyo pia ukatajwa kama sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, au aliposema alam nashrah laka sadrak. Kila mmoja anajua kinachofikiria ni akili iliyoko kwenye ubongo. Ndivyo tulivyozoeshwa na ndivyo tunavyojua, lakini modern science, kulingana na maneno walioyatoa wao wenyewe, wamethibitisha kwamba akili ipo ndani ya ubongo, lakini pia ndani ya moyo wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa the little brain of the heart. There are neurological centers which store data. Moyo unahifadhi, moyo unafikiria, bali moyo unawasiliana na macho, unawasiliana na masikio na unawasiliana na viungo vyote kwenye kiwiliwili chako. Wanasema wanasayansi kwa kutumia kwa njia tofauti tofauti, biochemical ways, aidha kwa kutumia hormones au kwa kutumia njia ya maji yanayopatikana kwenye damu. Wanasayansi wamebaini kwamba maji yanaweza kustore information kama memory card. Ndio maana utakuta mashehe wanapochukua maji wakawa wanayasomea Qur'an, kisha anampa mgonjwa mwenye maradhi ya hasad au maradhi ya kishetani, anakunywa, inapatikana athari nzuri, yule mgonjwa anapoa. Hapa alitaka kujua wanasayansi what is the importance au significance ya mtu kuyasomea maji, kuna secret gani? Wakagundua kwamba water has memory, maji yana store information. That is why when you recite the Quran, kwenye yale maji they pick the Quran, wanazichukua maji, yanachukua the molecules of water, pick the Quran and then inahifadhika mle ndani. Maji yaliyosomewa Quran na maji ambayo hayajasomewa Quran hayawezi kuwa sawa.
Na hii ni kitu ambacho iko wazi. Ndani ya damu yako mwanadamu kuna maji, there is water ambayo inaitwa liquid plasma. Kuna platelets, kuna red blood cells, kuna white blood cells. Ile liquid plasma ambayo ni maji ndiyo sehemu kubwa katika damu yako, na kwa sababu damu inatembea kwa kusukumwa na moyo, this is evident, katika kila mwanadamu damu yake inazungushwa kwa kupampiwa na moyo, na damu ile inapopita katika moyo inakutana na vitu ambavyo mwanadamu amevirekodi katika moyo wake. Kama umerekodi mambo ya kifasi, mambo ya kiburi na mambo machafu, damu ile itapita na kuchukua ile information, itakwenda nayo katika sehemu zingine zote za kiwiliwili chako. That is why Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala wa inna fil jasadi la mudghatan idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasada fasada al-jasadu kulluhu. Kwamba kila mwanadamu ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama, kikiwa sawa mwanadamu huyo anakuwa yuko sawa, na kikiharibika mwanadamu huyo anakuwa anaharibika. Akasema ala wa hiya alqalb, tambueni kipande hicho cha nyama sio kitu kingine, it's the heart. Wanasayansi wanasema the heart communicates with the brain. The heart sends more information to the brain than vice versa. Moyo unapeleka habari nyingi kwenye ubongo zaidi ya ubongo unavyopeleka kwenye moyo. Wakasema the bottom line of everything, moyo wako ukishaharibika, kiwiliwili chako kinakuwa useless. Na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini kinamaanisha kwamba ndani ya moyo kuna akili? Wanasema in the heart there are neurons, brain cells, support cells na vitu vinginevyo ambavyo vinasaidia mtu kuweka kumbukumbu ndani ya moyo wake. Na ndio maana wakasema huu mkusanyiko wa nervous system inabeba vitu hivi vinapatikana pia kwenye ubongo wa mwanadamu. Ndiyo ikasemekana katika moyo wa mwanadamu kuna akili. Kwa hiyo moyo unafikiria, unakubali na unakataa, na haya yako ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kuhusu wanafiki, anasema dhalika biannahum amanu, haya ni kwa sababu they believe, wanafiki waliamini, thumma kafaru, kisha wakarudi wakakufuru, fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun. Allah put a seal in their hearts, akafunga nyoyo zao, so they will never understand. A hypocrite will never understand Islam, kwa sababu amefanya vitu ambavyo vimekuvuka mipaka, na wako Waislamu wenye kuvuka mipaka. Anaambiwa hii haifai, anasema wacha, hii haifai, wacha. Bani Israili wamelaumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nyoyo zao. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fahiya kalhijara, mpaka mwisho hii au ashaddu qaswa, mwisho wa hizi aya it's the heart. Swala unaswali, umefanya udhu wako vizuri, ni Muislamu, umeelekea kibla, the bottom line of everything in your heart. Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Allah will look at your heart. Umeswali lillahi ta'ala au umekuja kuswali uonekane una mambo yako, una jeuri zako, una kiburi yako, una maradhi yako, una ufasiki wako unaofanya, lakini unakuja kuwaonyesha watu I also pray, I also Muslim, kwa maana mimi nakuja kuswali. Allah anaangalia moyo wako. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii kanzu yako wala nguo zako unazovaa wala haangalii mali yako. He looks at your heart. Na nia mahali pake ni moyoni. That is why we don't have to mention the nia. Unaposimama kuswali, kuna haja ya kusema na swali rakaa kadhaa kadhaa kadhaa, bali hii inakuwa ni bid'a kuitaja. Lakini haya yote yatakiwa mtu afahamu kiungo hichi kina umuhimu gani baada ya kuyasikia haya. The whole issue of Ramadan and the Quran pamoja na uzito wake, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. The Quran was revealed in the month of Ramadan. What is the Quran? Allah subhanahu wa ta'ala anasema law anzalna hadha alquran ala jabalin lara'aytahu mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Why the Quran was revealed to mountains? Kwa majabali, ungeona yangepasuka vipande vipande kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu anasoma aya ya Quran, nothing happens in our hearts. Hakuna kitu kinafanyika. We are busy with the world. We are busy with our jobs outside there. We are busy with games and all the other things in our families. We don't realize.
Ni lazima moyo wako ulainike, uwe umebeba yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyachukua na kuyafanyia kazi, kisha mwili wako ukawa unaitika kutokamana na information iliyoko ndani ya moyo wako. Qur'an imeteremshwa Ramadhani, kisha Allah akatuletea Ramadhani ibada ya somo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate takwa. This is the main purpose of Ramadan, mupate uchaji Mungu, so that you should be God fearing, mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa what is taqwa, anasema taqwa hahuna, taqwa hahuna, anaashiria kwenye moyo. So Ramadhani, taqwa, taqwa kwenye moyo, nia ya ibada yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanyeni ibada, lakini ibada yako itakuwa max kulingana na sharti zilizokuja kwenye sura Al-Mulk. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila mmoja wenu, kila mmoja wenu amali yake ni nzuri au si nzuri. What is the criteria? Ni ipi njia ya kujua amali yako ni nzuri imekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au tunaswali kwa mazoea? Je, swala yangu ni nzuri? Sharti zake ni muumini awe anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna sharti muhimu lazima ifanywe kwa ikhlas, nia safi lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, so that when you go out there you don't do things contrary to what the salah. Ile sala ambayo imekufundisha wewe kukataa kufanya mambo machafu, usiyafanye huko nje baada ya kutekeleza ibada. Utakapokwenda ukafanya vitu vingine tofauti au ukadhihirisha kiburi hata ndani ya msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuwekea wazi, hatoingia peponi anyone akiwa na atom's weight of arrogance. Kiburi, kiburi ni mbaya, and this is our main problem in Islam. This is our biggest problem. We could be praying, tunatoa, tunafanya kila kitu, lakini kiburi mtu haitoi ndani ya moyo wake. Kwa nini? Anajiona mimi ni bora. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah anamjua nani ambaye ni mcha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sitakase mwanadamu wala usijikuze. Sasa unaweza kuona mtu bure bure ovyo ovyo, kumbe ni mtu wa janna. Tunasema siku moja amekaa msikitini anadarisisha, akamwambia ninataka kumjua mtu wa janna, akasema ya Rasulullah, wa ameingia mtu, wameshangaa huyo of all the people huyu, wanashangaa mpaka mmoja katika masahaba anataka kwenda kukaa na yeye ajue nini alichokuwa anakifanya. Huyu mtu alikuwa moyo wake ni msafi. Siku ya Kiyama, siku ya mwisho ambayo haina shaka, Allah subhanahu wa ta'ala ameita yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Moyo, Allah haangalii mali yako, haangalii sura yako, walakin yanzuru ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu, wa amalikum, na amali zenu zimefungamana na moyo wenu, ziko sawa au mnafanya amali zenu lakini moyo uko mbali na amali yako iko mbali. Waislamu, lau watu wangejua athari mbaya ya kiburi na madhara yake na kumdharau mtu na kujiona na majivuno, wasingechukua nafasi hiyo, kwa sababu hii ndiyo miongoni mwa sababu iliyomtoa Ibilisi kule akafukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala na akawa katika makafiri. Na hii ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali swala ya mtu kwa unyenyekevu wake. Kwa unyenyekevu wake Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali swala, lakini mwanadamu anadanganyika sana na maisha ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anawaonyesha wanadamu mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu wa sasa. Yamekuja maradhi ambayo yamekuwa tishio, tishio kwa kila mwanadamu, awe maskini, awe tajiri, awe msomi, mpaka madaktari ambao ni bingwa wenye kuyajua maradhi pia wamekufa kupitia maradhi haya, na hii ni kitu iko wazi. Kwa hiyo mwanadamu asije akajiona kwa sababu ya elimu yake, asije akajiona kwa sababu ya rangi ya ngozi yake, kwa sababu ya texture ya nywele yake, asije akajiona kwa sababu yeye ni tajiri, asije akajiona kwa sababu yeye ni alim, akafanya kiburi, akaona watu wengine wote ni motoni na yeye ni mtu wa peponi. Hii inaweza Kusababishia wewe mwanadamu au Muislamu ukaingia katika kundi la watu wabaya. Ndugu zangu katika imani, nimeyazungumza haya kwa sababu mimi nilipokuwa Mkristo, I had a problem with the Muslims themselves, not Islam. Not Islam, get me right. Nilikuwa na shida na Waislamu wenyewe. When I look at them, nikiwaangalia, I don't see Islam in them. They preach wine, they preach water, they drink wine. Uislamu ni haki, Uislamu kadhaa, Uislamu kadhaa. But when you look at that particular person, namna alivyo maisha yake na tabia zake na majukumu aliyokuwa nayo, you fail to understand if this is the religion of the Almighty God, hii ikiwa ndio dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuliopotoka vipi? Unajiuliza maswali unashindwa kuelewa. Alhamdulillah, hawa walinifanyia dawa, walinifanyia dawa sana, na nilikuwa mimi nikiwaona kwamba wamepotoka wao, kwa sababu mimi nilikuwa nikiamini Uislamu hautanipeleka popote. Hata siku moja hakuna mtu angeniambia kwamba Uislamu utakusaidia wewe nimwamini, lakini wallahi Qur'an, niwaambie siri, Qur'an ndiyo iliyotoa jeuri yangu na kujiona kwamba mimi niko sawa. Hii ndio ilinivunja vunja mpaka nikalainika. When I read the Quran, niliposoma translation ya Qur'an, nilisoma baadhi ya aya nikajikuta ni mtu dhaifu, mnyonge sana, tena mtu mdogo sana. Nikajikuta mimi kama sitosilimu, wallahi nitakuwa sina thamani yoyote katika ulimwengu huu, na makazi yangu baada ya kuondoka duniani nitakwenda kushukia mahali pabaya. Hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikaniingia. Kilichofuata nimesilimu, nikawaficha watu wangu kama nilivyofanya Ashabul Kahfi, wakakimbia kwa jamaa zao kwa sababu ya kuhofia kurejeshwa katika ukafiri. Nikawa ninasali katika maeneo ambayo Waislamu wako na mimi, lakini Waislamu wale nawaambia msijaribu kutoa ishara yoyote kwa jamaa zangu kwamba mimi ni Muislamu. Nikawa siswali salatul fajr peke yake kwa kuhofia nikiamka salatul fajr huenda nitajulikaniwa huyu alfajiri anakwenda wapi. Nikakata ibada za kanisani na mafundisho ya kusomea Ukatoliki Father nikayapata, ikawa tunakutana sana na watu wangu, lakini alhamdulillah kundi ambayo walianzisha pamoja na mimi nikaungana nao, Islamic Daawah Council and Restoration of Faith, walifanya jambo moja kubwa sana. Walishika mkono wakaniambia, you cannot be a blind Muslim, kwani kuna vita kubwa. These people will take you back to Christianity, hawa watakurejesha. Go to madrasa, nenda ukasome angalau kidogo ya Qur'an, upate njia za kuuhami Uislamu wako. Wakanipeleka kwa Sheikh Ali, nikakaa kwa Sheikh Ali, nikaenda kwa nikakaa, alhamdulillah, nikawa nakaa kwenye vikao na durusi mbalimbali mpaka ilipofika sasa nimedhihirisha Uislamu wangu kwa watu wangu, wakawa wanajaribu kunicharge, nikakamata mkono, utakwenda kanisani kwa Father Mutua, explain we expected you to become a Catholic father, why did you become a Muslim? Nikawekwa chini, nikawa nahojiwa. Yule father akaniangalia, it was one year tangu nianze kufanya ibada, akaona ishara ya ibada ambayo nilikuwa ninafanya ya kusujudu, akamwambia mama yangu mzazi, huyu hajaanza leo, kaa naye vizuri, usimpige vita. Haya ndio ilikuwa maneno yake ya mwisho. Leo nimeizungumzia miujiza ya Qur'an, lakini yako mengi ambayo nayo ya kuambia nyinyi Waislamu, lakini wengi tulikuwa na haraka. Siku nyingine nitakuja niyazungumzie mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanakuwa maradhi ya macho, wanakosa usingizi, wanapata presha na sukari kwa sababu ya kukhalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna moja. Many of us tunaonekana online mpaka saa 7 ya usiku, saa 8 last seen, saa 8 ya usiku. Ule mwangaza wa ile simu au mwangaza wa televisheni yako au mwangaza wa taa una madhara kwenye macho yako. Ilipokuja ripoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nyumba katika mji wa Madina imechomeka, akawaambia Waislamu, baadhi ya mashayatini wameingia wanyama wadogo wadogo kama panya, kwa mnapolala zimeni moto au zimeni taa, kwa sababu ikiwa umeweka taa anaweza panya kuja akaja akaipiga ikaanguka ikashika kitambaa, kitambaa ikashika mpaka ikaenea nyumba nzima na nyumba ikachomeka. Na mashaitani wanataka nyinyi mpate hasara, mwingie katika matatizo. Kwa hiyo acheni kulala na moto ukiwa unawaka. Baadhi ya wanasayansi wakapinga, wakasema labda hili fundisho Kulingamana na watu walioishi katika zama ambazo electricity ilikuwa hakuna. Kwa hiyo hakuna umuhimu wowote, unaweza ukalala na taa yako ikiwa on. What happens unapolala na taa yako ikiwa on, ndani ya ubongo wako kuna gland inayotoa homoni ya kufanya usingizi. Usingizi uko aina tofauti tofauti. Kuna usingizi wa kutoa stress umetajwa katika sura Al-A'raf kama sijakosea, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi, akawaletea usingizi katika vita ya Badri kuwapatia hali ya utulivu, kwa sababu alikuwa na assignment kubwa ya kupambana na makafiri. Lakini kuna usingizi unaitwa luqur, watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, usingizi mrefu. Kuna usingizi unaitwa sina, usingizi unakupata wakati imamu yuko juu ya mimbar, wewe umeshika mapema asubuhi, unakuja unakaa kwenye nguzo unalala, online kwa offline. Hutuba ikiisha hata hujui kilichoendelea. Usingizi unawasumbua wanafunzi na baadhi ya wabunge wanaokwenda bunge, motion zinapitishwa, yeye yuko bunge amelala mpaka kuna kukuku anaamka. Huu ni usingizi unaitwa sina, na umetajwa katika Ayatul Kursi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sina is the first stage of sleep, ile drowsiness, na melatonin ndiyo kiungo au ndiyo chemical muhimu inatolewa kwenye brain yako kwa sababu ya kukupa wewe usingizi. So usipolala, Allah subhanahu wa ta'ala anatolea jua, washamsi wa duhaha, anaapa kwa jua, kisha akasema kwamba ameapa kwa jua, kisha ule mwangaza wake hakuapa washamsi, kisha wa duhaha, na pia akaapa na mwangaza. Ule mwangaza peke yake tukianza kuzungumzia shughuli yake nzito, when light penetrates your eye, inakwenda mpaka kwenye brain yako. Ikifika kwenye brain, ile sehemu ambayo inatoa ile chemical inajulikana kama melatonin inazuia melatonin isitoke. Kwa sababu gani? Mchana wajaalna nahara maasha, you need to be awake, unatakiwa uwe macho. So melatonin ikitolewa utasinzia, ikibeba pale utaua watu au imamu anaswalisha lakini huko anasinzia, itakuwa vipi? Kwa hiyo lazima uwe awake. Sasa inapoingia mwangaza inazuia melatonin, so unabakia uko macho, unafanya shughuli zako mchana mzima. Ikiingia jioni, Allah subhanahu wa ta'ala anazima taa yake, jua analitoa, kunaingia kiza. Kikiingia kiza, there's only a representation of the sun by the moon. Washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha, mwezi unafuata. Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nuru kuangazia kwa watu njia za kuokoka na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. When the Prophet died, mtume anapoondoka, kuna masahaba hawa ndio kama mwezi, wal qamari idha talaha, nuru yao si kama ya mtume, but they take from the Prophet sallallahu alaihi wasallam to guide the ummah. Masahaba wanaondoka na masahaba wakiondoka ndio bora kuliko watakaofuata masahaba. Nuru yao hao wanaofuata masahaba sio kama masahaba, na inakwenda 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 mpaka inafikia wakati tunabakia na mashehe wachache wacha Mungu. Hivi ndivyo ilivyo, ndugu zangu katika imani. Sitaki nichukue muda mrefu, na nimepewa fursa hii nizungumze ili niwaelezee kitu muhimu ambacho Muislamu anatakiwa akichunge sana moyo wake. Najua tuko wachache, lakini wallahi nisingeyasema haya, ila nitakwambieni kwa sababu inafikia wakati mpaka mimi nashangaa baadhi. Nimekuja huku Nairobi kwa sababu tulifanya dawa sehemu ya Kaloleni Giriama. Ukiwa unatoka Mombasa, mimi nilizaliwa Mombasa, lakini watu wangu ni kutoka Kirinyaga kule kwa kina Martha Karua na kina mbunge yule anaitwaje Anne Waiguru, ndio kwetu nyumbani. Lakini nilizaliwa Mombasa, wazazi wangu walikuja Mombasa, nikazaliwa pale, nikasomea kule kule, nikafanyiwa dawa na ndugu zangu, nikasilimu. Tukaanza kufanya dawa na wao, nikasilimu, nikaanza kufanya dawa na wao. Tuliingia sehemu inaitwa Kaloleni Giriama, Kilifi District, tukafanya dawa pale, alhamdulillah, wakasilimu almost 430 people. You know what I did? Nilionyesha fake miracles ambazo tulikuwa tunafundishwa kule. Siku nyingine nitakuja kuonyesha, tuseme inshallah. Zile fake miracles nimezungumzia miujiza ya Qur'ani ya kweli. Lao tutamzungumzia ngamia faida zake, basi maziwa pale Isili yatakwisha ya ngamia, maziwa yatakwisha pale ya ngamia kwa faida. Maziwa ya ngamia ni tiba ya maradhi ya kishetani, lakini zipo njia nitakuja kuyazungumzia haya inshallah.
Kwenye negative ions treatment ya maradhi ya kishetani, nitakuja kuyataja hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Pale tumepata almost 430 people, watu 430. Mwisho walipoona kwamba Waislamu wanakuwa wengi katika maeneo yale, wakatamka maneno ya kejeli ya kumtusi, wakaniambia, wewe umeharibikiwa na akili, wewe si Mkikuyu, mbona kwenu Kirinyaga huendi kuwasilimisha watu na kuja hapa? Hapa unakuja kuchukulia watu wetu, unawaingiza kwenye dini ya Waarabu na Wahindi na Wasomali. That is what they think. Mtu ako Muislamu amepata Wahindi, Wasomali na Waarabu, basi hii ndio fikra ya watu wa kwetu kule. Kwamba ukishakuwa wewe Muislamu umepata dini ya Wahindi, Wasomali na Waarabu. Islam has nothing to do with other people. Kabla hapana, hii dini ya watu wote. Akasema nenda kwenu, na kweli nimenipa kwa sababu nyanyangu ashakufa kafiri, mzaa mamangu, mzaa babangu ashakufa kafiri, babu yangu ashakufa, wote wazazi wa wazazi wangu pande mbili zote washakufa katika ukafiri. Na hii inaniuma mno. Wewe leo unasema mama yako akifa utamfanyia dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kumuongoza unayemtaka wewe, lakini Ibrahim alayhi salam, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akawa tunaambiwa tumwige katika yote na juhudi yake yote, illa qawla Ibrahim la astaghfiranna lak. Hii Mwenyezi Mungu ameikataa kumuombea mtu asiyokuwa Muislamu, hata awe mzuri vipi, amesoma Suratul Bayyina, alhamdulillah, Allah amjaza kheri. Kama imamu alihisi mtakuta huko huko, inna alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada, they will never come out of the hellfire, hawatatoka. Hawa watu wanatakiwa kufikishiwa ujumbe. Sometimes we blame them, tunawalaumu, lakini hawa sisi tusipoalika kwenye Uislamu, kesho watawaalika watoto wetu katika ukafiri. Yuko dada mmoja yule ambaye alikuwa akifanya mambo ya kucheza cheza muziki na kucheza mbele ya wanaume na wanawake. Shehe mmoja akamkataza, akamwambia ni haramu, haifai. Akamtungia nyimbo kumkejeli, akamfanyia amali. Allah subhanahu wa ta'ala put a seal in her heart, akauziba moyo wake. Kila dawa iliyofanywa kwake alizidi na maasi. Mwisho ingia YouTube, andika kule Kiswahili, wallahi utamkuta anaimba nyimbo za Injili. Inna lillahi, hii ni msiba. Tusipoalika watu kwenye Uislamu, watatualikia vizazi vyetu kwenye ukafiri. Na leo utakuta katika Tanzania nzima waimbaji wazuri wa muziki wanaopata pesa zaidi na wanaovuma ni vijana wa Kiislamu. Kweli ama uongo? Ni vijana wa Kiislamu. Kwa nini? Ile pesa wanaoipata ni halali. The views they get in YouTube ndizo views wanazopata kwa malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. The likes, wewe usitafute likes kwa wanadamu, tafuta like kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika wake wakikupa like umefanya kheri, lakini ukipata dislike, ukiangalia kwenye mtandao utaona dislike and likes. Ukiona hii unajua hapa jamaa amechukia, ukiona hii unajua ndio. Sasa bora upate hii ya malaika wakikuandikia hii swala hii ibada hii kila kitu hii, utaingia peponi biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini yote haya Waislamu, wallahi tumetoka pale, kuna mtu ambaye amenikwaza na hii dharura nafikishieni. Nataka nirudi kwa watu wangu Kirinyaga, kwa sababu nipigia simu tena akaniambia, mbona hujafika huko kwenu, hatujasikia habari kama uliyoifanya huku. Fanya kama unafanya kwenu, tuwake kwenye mitandao kwamba umesilimisha watu wa kwenu. Kirinyaga naambiwa msikiti tutatembea hapa na huko ndio utafute msikiti, na hii ni msiba. Wewe ukitaka kujua Uislamu ni neema, pita katika maeneo wanaokufa watu wasio Waislamu, wanatengenezewa na masanduku yao, au moja nenda kaulize idadi ya watu waliokufa katika ukafiri, kisha uulize, je, mimi ningekuwa pale ingekuwaje? Je, mimi ningekuwa pale ingekuwaje? Mzangu wa imani, pamoja na uchache huu ni dharura, sikutaka niyazungumze, lakini ni dharura. Wallahi Islam, tunahitaji msaada wenu, tunahitaji msaada wenu, tusaidiane kwa hii program. Na mimi nataka niende Kirinyaga, wamenizuia redio Iqra, lakini pana juu yake. Mimi hapa ni mgeni na nakaa hoteli, na hoteli yenyewe imekuwa mtihani hata kulipa, kwa sababu muda umekuwa mrefu. Tulikuwa tunajaribu kuiregister organization yetu, mtihani ukatokea, ndugu yetu akafiliwa na baba yake, ikabidi watu mazishini. Baada ya mazishini tukaandaliwa program kwa ajili ya kwenda kule, lakini mimi lengo langu lilikuwa niingie Kirinyaga nifanye dawa, na kwa ajili ya hiyo na kuombeni msaada wenu. Hii program kabla sijarudi kule, kwa sababu Ramadhani kule kuna mtihani sana. Watu Ramadhani ndio wanatagetiwa na Sema maksudi watolewe kwenye dini. Tunahitaji msaada wenu takriban shilingi 35,000, na hii kama mtatusaidia, wallahi mkitusaidia mtakuwa mmetutia nguvu na mmetutoa unyonge, kwa sababu mimi mwenyewe nasimama hapa sio kama na furaha sana, watoto wangu sio Waislamu, ndugu zangu sio Waislamu, ni mimi na mke wangu na watoto wangu, lakini mamangu amechukua kiapo, anasema kama sitokubali wewe kurudi kwenye Ukristo, nitahakikisha mmoja katika watoto wako nimemrejesha. Inna lillahi. Waislamu tusaidiane. Nani anasema inshallah atasimama na sisi kwa ajili yenu?